Ni mtambo mkubwa, mtambo wa kisasa wa aina yake na ni wa kwanza Afrika. Mtambo huu kama mlivyouona ni mtambo ambao unatumia remote, lakini pia una option ya kutumia manual. Kwa hata kwenye remote ukiharibika bado mtu anaweza akatumia manual. Ni mtambo mkubwa ambao unachoronga takriban mita 400 na kuendelea chini, sawa na viwanja vinne vya mpira kwenda chini na zaidi. Mtambo huu umetugharimu kiasi cha shilingi bilioni 4. Hizo ni gharama zote mpaka kusafirisha mpaka hapa na kodi zote mpaka hapa ulipo unaenda kufanya kazi. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao tumeendelea kuufanya sisi kama shirika, na kama mlivyoona hata mteja wetu ameufurahia kwamba unaenda kumpa huduma mzuri. Umeona mtambo unachimba unachoronga, lakini hutaona sampuli. Sampuli inapelekwa ndani kwa ndani mpaka inaenda kuonyeshwa sehemu nyingine. Ni teknolojia ya kisasa kabisa.
Wa STAMICO kwamba tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kufikia maono, mlengo, matarajio ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni kuona taasisi yetu inaweza kutoa huduma nzuri ndani ya nchi, huduma yenye viwango, na tukisha lishika vizuri soko la ndani ya nchi, basi tuanze kwenda masoko ya nje ya nchi.
Lakini kikubwa kabisa ninashukuru STAMICO kwa kuamua kuleta mashine mpya ambayo ni more powerful, ambayo nadhani itajibu na kumaliza changamoto ya uchorongaji katika mgodi wa Geita. Italeta thamani kwa GGM, italeta thamani kwa STAMICO na italeta thamani kwa serikali ya Tanzania.
Tutaendelea kuwekeza kwa wafanyakazi ili waweze kuwa na elimu ya kutosha juu ya kutumia mtambo huu na mitambo mingine, na pia kuendana na teknolojia jinsi ambavyo inaendelea kubadilika. Kwa hiyo hayo ni maagizo ambayo kwa kweli tunakushukuru, umetukumbusha jambo la msingi sana. Lakini pia tutaendelea kukuza biashara na misingi yake, na hasa kufikia malengo ya wateja wetu. Mwakilishi wa jiji yuko hapa, ni shahidi. Nadhani tunaendelea kufikia malengo na tutaendelea kuimarisha ili tuweze kukidhi